Kwako unakubaliana na maneno ya Simba kwamba wanatengeneza timu? Mbona wanaonekana kama wako serious na ubingwa?
Simba wanataka wapuuzwe ili wa surprise watu.
Ndio lengo lao.
Simba alifanya jinga, mwapuuze wa surprise hata ni yeye tu. Ubingwa usijui itakuwaje. Nimeshawahi kusema huko, hawa wana challenge kila kitu hawa. Simba maneno yao wanataka muwapuuze. Ila wanachokileta kwa watu wana surprise. Hawa. Si utaniambia?
Ni mtu ambaye unafahamu sana soka, lakini pia ni mtu ambaye unafundisha. Hiki ambacho anakionyesha kocha Fadlu Davids ukikiona katika kikosi chake, ni nini hasa ambacho umekiongeza?
Wanasema Fadlu Davids, watu wa mpira wanasema tactical masterclass coach based in defensive resilience. Kocha ambaye anaamini kwenye mapambano na ulinzi. Ulinzi kwenye mpira sio kuzuia kufungwa. Ni kumfanya mpinzani asiwe salama. Unajua kuna dhana ya kulinda kwenye mpira, nadhani kuzuia kufungwa. Kujilinda ni kumfanya mpinzani asiwe salama. Angalia mechi dhidi ya CS Sfaxien. Angalia walichowafanyia Tabora juzi. Ndivyo walivyofanyia CS Sfaxien. Ndio based in defensive resilience, kwamba sisi tuko na wewe, tunachokifanya wewe tukuharibie shughuli, tukuvurugie. Yaani kama mchuzi tunamwaga mchuzi, afu mboga yenyewe tuna ubwabwa wenyewe ulipokuwepo hapo tunaweka sanyenge, hamna kuchukua. Kwa hiyo unatamani kula afu njaa inakuuma, mchuzi hakuna na chakula kilichokuwepo kimezungushwa sanyenge. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo wanaitengeneza timu yao kuifanya wazuie nguvu yote ya mpinzani anapotaka kuanzisha mipango. Sasa ndio based in defensive resilience. Tactical coach based in defensive resilience. Ndio makocha wa namna hiyo. Unakuwa na wachezaji ambao wanaweza vita kiwanjani kuwafanya muwe salama kwenye vita. Vita kiwanjani ili muwe salama kwenye vita. Ndicho ambacho anakifanya Fadlu Davids na Simba yake. Mwanzo ilikuwa huwezi kupata hiyo kitu kwa sababu full energy ya wachezaji wa Simba ilikuwa chini. Wanaweza kucheza kwa mapambano, baadaye wanakata moto. Sasa hivi kaenda akapata kikosi chake. Analo jeshi sasa hivi. Ukifumba macho unajua Kapombe yuko kushoto, kulia, Shabalala, Chemalon, Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, huko kulia unajua yuko nani? Akili na kukaa unajua kuna Jean Charles Ahoua, kuna Leonel Ateba. Unajua Kibu Dennis, huku mwanaume Mpanzu. Hapa Fabrice Luamba Ngoma master. Ambaye yeye ndo tunasema yeye ndio mtu anayechokonyoa funguo kitasa kitaka, yani anataka funguo isibaki kwenye kitasa. Unajua Simba funguo habakishi kwenye kitasa sasa hivi. Yeye ndo anafungua, ana master key ya kuingia. Kwa nini? Ni pass master class. Anaweza kupiga pass kwenye nafasi, anaweza kupiga pass katikati ya mistari, anapiga volume pass, anatengeneza pressure pass. Timu inashambulia kwa direct speed, inakuja kwenye matukio yote. Watu wanaweza kucheza kwa ubora. Sasa tukisema hivi kama unasifia, lakini ndio wanavyocheza. Tunanielewa vizuri. Na wanacheza jirani na lango, sio wanaenda kushambulia pembeni. Maana kushambulia pembeni sana kwa kama unatumia site mira, wanashambulia jirani na lango. Timu yao iko katika ubora wa namna hiyo. Ndicho ambacho tunakiona kwa Simba Sports Club kuelekea ubora ambao yuko nao.